Na hali kama hiyo imeweza kushuhudiwa katika eneo la Ukunda. Tukatuungane moja kwa moja hivi sasa Nick Gitonga ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na athari ya mvua katika maeneo ya Ukunda, kaunti ya Kwale.
Asante sana Rashid. Unaona tu hata sitaki kugeuka, jua ninazoea kutembea. Maana hapa niko juu ya mawe. Kwa umbali tu mpiga picha wangu anaweza tu kuonyesha zile ni baadhi tu ya nyumba ambazo zipo katika eneo hili la Lemba. Basi zimeweza kufurika maji kutokana na hii mvua ambayo imeweza kunyesha kwa jumla ya siku 3 sasa, na wakazi wa zile nyumba kama tunavyozungumza kwa sasa wamebidi wahame kwa sababu nyumba hizo zimefura maji, na hata zile baadhi ya biashara kama unaona kwamba mmoja wa mmiliki wa kinyozi amebidi afunge kwa sababu hata kibanda chake pia kimejaa maji. Na hii ni kutokana na kwamba yale mabomba ya kupitisha maji kupeleka hadi katika fuo za Bahari Hindi yaonekana kwamba yamekwama, na hata serikali ya kaunti ya Kwale ilijaribu siku za huko nyuma kutenga karibia shilingi milioni 41 kuweza kujenga bomba la maji ambalo lilikuwa linapasa kusafirisha maji taka katika mto wa Tiwi, lakini inaonekana kwamba basi mradi huo haukuweza kuwa na mafanikio, kwani sasa wengi wakazi wanalia kwamba mafuriko ya njaa, maji yamejaa katika nyumba zao na wanakadiria hasara. Najiunga tu na mmoja wa wakazi hapa nizungumze naye. Abdalla, nieleze tangu mvua kunyesha hali imekuwaje? Tuanze na majina.
E, naitwa Abdalla Mwachikaya.
Kia wacha. Kia kamera.
Kwa sasa kusema kweli, katika hii soko yetu ya Lemba hakuna hata mfanyikazi mmoja ambao mimi ni mtu wa mkono wa kuhustle, kubeba beba mizigo kutoka stage mpaka hapa sokoni, lakini kutoka juzi, kutoka mvua ianze, hakuna hata mzigo mmoja nimebeba.
Na hapa wakazi nasikia pia wamehama, naona nyumba zinajaa maji.
Ni kweli wamehama karibu watu 150. Hawana makazi kwa sasa, wanalala kwa mabarabara.
Haya, sawa. Naona mambo nimalize, lakini kwa kifupi tu uongee. Wewe unaona unakaa katika zile nyumba. Sasa leo utalala wapi?
Okay, mimi kwa kusema kweli itabidi niende kwa jirani kwa sababu hata ukiangalia mahali hapa biashara zimefungwa. Ukiangalia hata baada ya vyoo vya kaunti kuvunjwa, imebidi hata choo chetu ambao ndio kile pale mnaweza angalia kiko ndani ya maji, hata kwenda pale sasa inakuwa kibarua. Sasa inabidi tutumie flying toilet ili tuweze kwa kukimu afya zetu, kwa sababu mambo yamekuwa sivyo, na tunaomba serikali kama ile pesa ambayo imetenga na huwa inatenga tujue zaenda wapi za hapa Lemba hii, Lemba hii. Tunataka kama ni maji yasafirishwe, kama ni tunnel ama kuje kupewa mkandarasi tuweze kujazua mchanga na watu waende kufanya biashara hapa ndani. Si kama hivi hata hatuwezi kula. Kuna hoteli hapa imezibwa kwa sababu ya maji, kuna hapa Wine and Spirit watu hawawezi jienjoy kwa sababu ya maji.
Haya, asante. Tuache tutafanya mahojiano mengine baadaye. Umesikia kwamba sasa hali si hali tena, kwa sababu hata eneo hili serikali ya kaunti ya Kwale waliweza kutenga eneo hili kama soko, lakini sijui soko hili litafanywaje kwa sababu itabidi wale ambao wanauza tomato na viazi waogelee humu ndani, lakini wanasema kwamba kuna haja basi ya serikali ya kaunti ya Kwale kuweza kutengeza mabomba ambayo yatasafirisha maji haya ili angalau wakazi wasiendelee kupata maangaisho. Tutaendelea kuwajuza kuhusiana na hiyo mvua inaendelea kunyesha kaunti ya Kwale na ukanda mzima wa Pwani kutokana na athari zake. Narudi kwenu studio.